Leo tupo katika tukio linaitwa Njombe Day Nyama Choma, kwa maana ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 5 kata ya Njombe mjini iliibuka ushindi kwa michezo iliyokuwa inafanywa siku ya Mei Mosi. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa akatukabidhi ng'ombe ambayo alikuwa ametolewa na mdau wa maendeleo katika mkoa wetu wa Njombe. Kwa hiyo siku ya leo tukapanga hiyo nyama, hiyo ng'ombe achomwe leo, lakini wananchi wote wa kata ya Njombe mjini, kata ya Ramadhani na kata ya Mji Mwema tushiriki pamoja kwenye nyama choma hii. Kwa hiyo tumekuwa hapa tukifurahi kwa pamoja. Hii ni saa moja ya kujenga upendo na amani katika shughuli zetu za kazi. Tukio hili limeandana na kutoa elimu ya kutokomeza udumavu mkoa wa Njombe. Kwa hiyo tunapata elimu kupitia kwaya ya Njombe mjini ambayo inatoa huduma ya kutokomeza. Namna ya kusaidia matamasha kama haya, kwanza elimu itatolewa kwa ufasaha. Pili, kwa sababu hapa tunapika na tunakula, chakula kinapikwa standard. Kwa hiyo tutahakikisha chakula, mtu anakula chakula ni kizuri. Kwa hiyo kwa kupitia hapa mtu anajifunza namna gani ya kula chakula lishe bora ya kutokomeza udumavu. Moja, elimu. Mbili, namna ya kupika chakula. Lakini tatu, kwenye upendo kuna amani, kuna furaha. Kwa hiyo tunaendelea kujenga amani na upendo. Kukiwa na amani na upendo, ukitoa elimu ya lishe inafika bila shida kabisa. Viongozi wa ngazi za juu tunachowaomba waendelee kutupa sapoti kama alivyotupa sapoti mkuu wa mkoa, mkurugenzi, lakini waendelee kutuelekeza yale mambo mazuri ambayo tunatakiwa kutekeleza kwenye kata zetu, kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, ili tu azma ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ihakikishe inafikia lengo lake.
Majina naitwa Angela Mwangeni, diwani viti maalum tarafa ya Njombe mjini. Maana siku ya Mei Mosi tuliweza kupata zawadi ya ng'ombe kama kata ya Njombe mjini. Baada ya kupewa ile ng'ombe, ikaonekana ni vyema tukashiriki wananchi wote. Nyama imechomwa, ipo imepikwa, watu wote tumeshiriki kula. Pia ni mshukuru sana mtendaji, hakutaka tuje kula watu wazima tu, ameshirikisha na watoto. Na Njombe tunakumbuka kwamba tuna udumavu. Kwa hiyo nimeona kwamba ni kitu chema kuwakaribisha wale watoto, kwa sababu yule mtoto leo anafika na kula nyama. Saa nyingine nyumbani mama hajawahi kumnunulia nyama, lakini anaweza kumwambia mama, leo tumeambiwa ni lazima nyama iwepo tunavyokula chakula. Kwa hiyo amejifunza kitu fulani kwamba ili niondoe udumavu, mafungu yote matano yanatakiwa yawepo. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wetu Kulthum Sadiki kwa kutoa yule ng'ombe na leo kujumuika wananchi wote wa kata ya Njombe mjini kula nyama ile ya kuchoma kwa pamoja. Na vile vile napenda nimshukuru pia mkuu wetu wa mkoa. Maana mkuu wetu wa mkoa baada ya kupewa hilo tamko kwamba tunaongoza kwa udumavu, aliamua kuchukua hatua. Hatua aliyoichukua na sisi kama wa chini yake tunaendelea kuifanyia kazi. Na mimi kama diwani viti maalum niliguswa. Baada ya kuguswa nikaona kwamba nianzie mashuleni. Ni kweli nasambaza makabeji, mboga za figiri ili kufanya watoto wasile maharage kama yalivyo, waweze kutia na majani katika yale maharage, waweze kula mboga zikiwa nzuri ambazo zinatoa udumavu. Na nimeanza na shule ya Joseph Mbela, lakini kwa vile mimi ninalea kata tatu, sisi kama madiwani viti maalum tumepangiwa kata za kulea. Kwa mimi nalea kata ya Njombe mjini, nalea kata ya Ramadhani, nalea na kata ya Kifanya. Kwa hiyo kama hivi nimeshamaliza kata ya Njombe mjini, nategemea kuingia kata ya Ramadhani, ndaenda shule zote Maheve, naenda na shule ya Kibena. Nikimaliza hapo nitaondoka nitaenda Kifanya. Pia pana sekondari pale Kifanya, nitapeleka hizo mboga mboga ili hata watu wanavyoona pale, wanavyoona watoto ni rahisi kwenda nyumbani kumwelekeza mama. Shuleni leo tumeletewa na diwani viti maalum mboga ambayo tunaambiwa tukichanganya na maharage pia tunaweza tukatoa udumavu. Kwa mimi naomba tuendelee, sisi kama madiwani tuendelee kutoa elimu. Tuendelee kutoa elimu kwa wazazi, waone kwamba kuna umuhimu wa kuhudumia watoto, waone kwamba kuna umuhimu wa kuweka bustani za mboga kwa ajili ya kusaidia watoto. Vitu vingi ambavyo tunatakiwa mafungu yote matano yanapatikana kwenye nyumba zetu, wala sio kwamba yanapatikana mbali. Vijijini kwetu yapo, nyumbani kwetu yapo. Unaweza kupanda mboga hata kwenye ndoo. Tunakaa nyumba za kupanga, unaweza kusema sina bustani. Tengeneza mfuko wako ule wa sulfate, jaza udongo, weka mboga, utachuma mboga nzuri tu na watoto watakula mlo unaotakiwa.
Kwa hiyo mimi nahamasisha pia, naomba na madiwani wenzangu tuendelee kuhamasisha wananchi tupiganie kwa pamoja kutoa udumavu katika mkoa wetu wa Njombe.